Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Mji wa Geita limeagiza kusimamishwa kwa uendelezwaji wa bustani ya kupumzikia inayojengwa katikati ya mji wa Geita kwa madai ya mwekezaji kwenda kinyume na makubaliano ambayo yalimtaka kujenga majengo madogo ya muda, suala ambalo limekuwa ni tofauti kutokana na kuona anaendelea na ujenzi wa majengo ya kudumu kinyume na makubaliano. Hoja hiyo imeibuka kwenye baraza hilo ambapo baadhi ya madiwani akiwemo Wanyanguku Elias Ngole na Zaituni Fundikila kusema kuwa makubaliano ya madiwani yalikuwa sio kujenga majengo ya kudumu bali kuweka yale ambayo yanaweza kuondolewa endapo eneo hilo litahitajika.
Kwenye maamuzi ya vikao tulikubaliana pale pajengwe garden, lakini yawepo majengo ambayo ni si ya kudumu. Yaani kama mtu atatengeneza garden fulani, bustani, watu waende pale wapate vinywaji, lakini kama ni jengo liwepo kajengo ka choo labda na kajiko kadogo. Lakini leo sasa tunaona kuna majengo ya kudumu pale yanajengwa, ambapo pale ni eneo la wazi. Unapoenda kuruhusu mtu kwa kupitia mgongo ambao sio wa maazimio ya wananchi, kesho na kesho kutwa tutaadhibiwa. Maana huyo mtu anawekeza pesa nyingi, mwisho wa siku atakuja kutuhukumu kwamba kwa nini kama mlikuwa mnajua ni eneo la wazi mliniruhusu kujenga. Kwa sababu anajenga, wataalamu wapo, lakini ukiwauliza mkataba hauko na hajapewa kibali cha majengo yale. Sasa ndio maana tumeona tukatae hilo, wamsimamishe kazi. Kama kuna mtu alitumia rumu yake ya mamlaka, basi watajua na wao wenyewe, lakini sisi tunapenda sana wananchi wetu wajengewe pale bustani ya kwenda kupumzika.
Mi kwa jina naitwa Zaituni Swedi Fundikila, ni diwani halmashauri ya mji. Madiwani tumeshangazwa kukuta panajengwa majumba ya kudumu ambayo hatukukubaliana nayo kwenye kikao cha full council iliyopita ambayo tulikubaliana pale ni nini kijengwe. Kutokana na hilo tumeshtuka kwa sababu mtu akijenga kitu cha kudumu, na sisi kama baraza tumesema kisijengwe kitu cha kudumu. Je, kesho tukija kumwambia abomoe na hatuna utaratibu wowote ule ambao tumeamua kwamba usijenge, au ametuletea barua ya kutuambia kwamba sasa mabadiliko ya hilo eneo yanakuwepo na maamuzi ya kikao cha baraza yamebadilishwa. Sisi kama madiwani wa halmashauri ya mji, maazimio ya kwenye baraza huwa yanabadilishwa na kikao cha baraza kingine, huwa hayabadilishwi bila kikao na bila kukubaliana. Hilo ni eneo la wazi na lijengwe vitu ambavyo sio vya kudumu.
Diwani wa kata Mtakuja ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita, Constantine Moland, akaweka mkazo kwenye kauli hiyo ya kutaka ujenzi huo usitishwe mara moja.
Tunakuelekeza mkurugenzi, simamisha uendelezaji wa ujenzi ule mara moja kuanzia sasa hivi. Na tutakapoanza kupita pale, aidha kuanzia leo jioni au kesho, tuone yale maandishi ambayo mnawaandikia wengine, bomoa ama simamisha ujenzi. Kuanzia leo jioni ama kesho asubuhi, tukutane na maandishi makubwa kama ambavyo mnafanya kwenye nyumba zingine.
Kwa upande wake, mwekezaji anaendelea na ujenzi huo amesema hajapata taarifa ya kusitisha ujenzi kuendelea kutoka ofisi ya mkurugenzi, huku akisisitiza kuwa endapo atapata taarifa rasmi ya katazo la kuendeleza ujenzi atasitisha mara moja.
Mimi sijapata taarifa mpaka sasa, ndio maana tuko site na mafundi wanaendelea. Lakini nadhani kama taarifa nitaipata, na nikiipata nitaheshimu mamlaka. Niliomba kujenga restaurant na sehemu ya kucheza watoto. Na katika restaurant niliomba jiko na choo nijenge kwa permanent structure kwa sababu ya usafi na ni sehemu ya chakula, tunahitaji kidogo kuwe hygiene iwe juu. Na ndio nimefanya hivyo, na niliandika na barua ya kuomba kwenye kutumia tofali kwa ajili ya jiko na choo. Kwa hiyo jiko nadhani naweza nikawaonyesha, hakuna kitu kingine zaidi ya jiko. Ni majiko na majiko aina tatu, na sehemu ya kuuza vitafunwa iko separate. Ni modern tu, nimejaribu kuboresha kutengeneza kitu kizuri, wana Geita na wenyewe wafurahi, na halmashauri pia wapate kitu kizuri, waone alichomweka mtu hajafanya kitu cha kuangusha. Hicho ndio kikubwa. Kwa maana ukiangalia Huku wengine kote tumejengelea hizi tofali ambazo wanaita ni interlocking blocks za kuchomeka na kuchomoa. Kwa hiyo blocks mbili tu ambao ni hii nyuma na choo ndo nimejenga kwa kutumia tofali.
Siku moja baada ya agizo hilo la baraza la halmashauri ya mji wa Geita, ofisi ya mkurugenzi kupitia kwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Geita Lee Joshua amesema tayari wameshatia agizo hilo la kutaka kusitisha ujenzi mara moja.
Baraza la madiwani kwa pamoja liliridhia kwamba twende tuweke sitisho la ujenzi wa eneo la maua kwa kigezo kwamba eneo lile la bafa ilitakiwa wajenge temporary structures, lakini waliona ujenzi unaendelea wa tofali. Sasa walielekeza kwenye baraza lile kwamba twende tusitishe, na tayari tumeshaweka sitisho na saizi ujenzi hauendelei. Kimsingi ipo haja sasa ya waheshimiwa madiwani kulitembelea eneo na kuona ni nini kinafanyika na kuelekezwa au kuelezwa jinsi gani maamuzi haya yamefikiwa. Nadhani wanaweza wakaona umuhimu wa hilo jambo kufanyika hivyo.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, mimi ni Said Sindo, Nipashe Digital.